Sisi kama Benki ya Mwalimu tumejumuika pamoja na wanajamii kutoa msaada kwa wahanga ambao walikumbwa na mafuriko wa hapa Hanang', na tumekabidhi cheki ya shilingi milioni 6, lakini pia pamoja na vitu mbalimbali kwa ajili ya matumizi ya nyumbani. Tunatoa pole sana kwa waathirika wote waliopoteza ndugu, jamaa na marafiki, lakini pili tunataka kuwahakikisha kuwa tupo pamoja nao kwenye hiki kipindi kigumu, na tunawapa pole sana sana sana, na tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu kwa hiki kipindi kigumu ili kiweze kupita kwao. Asanteni sana.
Kwa niaba ya serikali nachukua nafasi hii kuishukuru sana Benki ya Mwalimu Commercial Bank. Leo imefika hapa Hanang' na kutuletea mahitaji mbalimbali kama maji, unga, mchele, sabuni za kufulia za vipande na sabuni pia za unga, mafuta ya kupikia, maziwa na mahitaji mengine. Na kama tunavyojua, vifaa hivi vinaenda kuwasaidia moja kwa moja waathirika ambao waliokumbwa na mafuriko, wale ambao waliokuwa makambini, lakini na wale ambao wako kwa ndugu zao ambako tayari serikali ilishafanya utambuzi na verification ya kuwatambua. Na sasa kazi tunayoendelea nao ni kuwapelekea mahitaji ya msingi, mahitaji ya chakula na mahitaji mengine kule mahali walipo kwa kutumia ofisi zetu za kata na vitongoji. Na vifaa hivi kama tunavyojua, watu wengi walivipoteza wakati mafuriko haya yanatokea. Vifaa vingi vya vyakula, nguo na vitu vingine vilipotea. Na kama tunavyojua, serikali imechukua hatua kadhaa toka tukio hili lilivyotokea katika kuhakikisha wanakuwa na mahitaji ya msingi ya chakula, malazi, lakini pia wanakuwa na mahitaji mengine hata ya madawa. Lakini pia kama tunavyojua, pia serikali ilichukua hatua beba jukumu la kuzika wale wapendwa wetu ambao walitangulia mbele za haki. Kwa hiyo naipongeza sana hii benki na kuishukuru kwa kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa sababu hili jukumu lilikuwa ni la kwake toka lilivyokuwa limeanza. Na hii misaada ambayo leo mnaoileta inazidi kuja kuongeza nguvu kwa waathirika. Na niseme tu katika vifaa ambavyo tumeshavipokea, matarajio yetu ya kwanza tulikuwa tumegawa misaada ya vyakula kwa waathirika wote wa mafuriko kwa mwezi mmoja. Lakini kutokana kwa kupokea mahitaji haya kwa wingi, tumeshagawa mahitaji kwa waathirika wote wa mafuriko karibia miezi 2 mahitaji ya chakula. Na sasa tunaendelea na uratibu wa kuendelea kugawa vifaa vingine. Asanteni sana, na vifaa hivi niwahakikishie kwamba vitatumia kama vilivyokusudiwa, na tumeweka utaratibu mzuri katika kuhakikisha vifaa vyote tunavyovipokea vinawafikia waathirika wa mafuriko na si vinginevyo.
Kwa majina naitwa Mwalimu Theophil Joseph Amo, ni mwenyekiti wa chama cha walimu wilaya Hanang', pia ni mkazi wa wilaya Hanang'. Kwa kweli naipongeza sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutushika mkono kipindi hiki cha majanga. Kwa kweli tumepata majanga, lakini mtakumbuka kwamba rais aliahirisha mambo yote na akaelekeza, akaagiza kwamba serikali ihamie wilaya ya Hanang'. Kwa hiyo tunampongeza sana Mheshimiwa Rais, na pia nampongeza sana mkuu wa wilaya ya Hanang' na timu yake yote ya ulinzi na usalama. Wamegawa vitu hivi ambavyo ni misaada imeletwa wilayani hapa bila ubaguzi, wamesimamia vizuri, hakuna malalamiko yoyote. Kwa hiyo kwa hili naomba nimpongeze sana mkuu wa wilaya na timu yake ya ulinzi na usalama na wote waliohusika katika kuwagawia, kuwapa wahanga misaada ambayo wananchi na serikali na NGO zingine zimekusudia ziwafikie, na hakika zimefika. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu na wilaya yetu inakwenda vizuri bila shida yoyote. Lakini pia kama mwenyekiti wa chama cha walimu nawapa pole sana walimu wenzangu pia ambao wamepata majanga. Walimu wengi, tuna takriban walimu 30 ambao wamepata majanga mbalimbali kwenye mafuriko haya. Pia walimu wenzetu tunaomba tuwape moyo, waendelee kupambana, serikali yao ipo, itahakikisha inawasaidia, na mwezi Januari tunapoanza shule walimu watafanya kazi vizuri, na kwa sababu tuna uhakika na serikali utaratibu mzima uliopangwa na serikali, walimu wasiwe na wasiwasi, mambo yatakwenda vizuri. Na sisi kama chama cha walimu pia tuko nyuma ya walimu wetu, wasikate tamaa.